Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti ya Wizara ya TAMISEMI. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa sana walizofanya kwenye jimbo langu. Kwa niaba ya wanajimbo la Geita Vijijini, tunaishukuru sana serikali kwa kazi nyingi na nzuri ambazo hazijawahi kufanyika kwenye jimbo hili la Geita. La pili, nimpe pole sana Mheshimiwa Waziri MCHENGERWA kwa matatizo yanayoendelea huko kwake. Tunamwombea Mungu ampe wepesi ili maafa yale yasiendelee kutokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi leo nitachangia kwa upole kwa sababu Mheshimiwa Waziri ana matatizo, itabidi nipige kidogo kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia kwenye hotuba ya waziri amesema wamejipanga kuikagua na kuisimamia miradi ya CSR. Moja ya maeneo mwanzilishi wa CSR kwenye migodi mikubwa ni Geita. Na hiki kimekuwa kilio chetu mimi na mwenzangu mbunge wa Geita na mbunge wa Busanda. Tuna matatizo makubwa sana Mheshimiwa Spika ya usimamizi wa miradi ya CSR. Na tumelalamika kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini, lakini kuna kanuni ambazo zilisainiwa. Tunaomba miradi hii ikaguliwe na hizi wizara zote, kama TAMISEMI anakagua, lakini pia na Wizara ya Madini, muone namna ya kuifanya hii miradi kama miradi ya serikali, isionekane kama miradi ya hisani. Geita DC mwaka jana 23/24 tulipata pesa bilioni 9 kwenye CSR. Lakini mpaka leo tunazungumza na bajeti ilikuwa inatakiwa imalizike mwezi wa 12. Mpaka tunaenda kuandaa bajeti nyingine tumetumia bilioni 1. Na sisi kama halmashauri kwenye kanuni hazitupi nguvu ya kuikagua na kuisimamia ile miradi. Sasa kwa mawazo ya Mheshimiwa Waziri MCHENGERWA, nadhani sasa huu ni mwarobaini, kwa sababu tumekuwa na matatizo miradi hatuna uwezo wa kuisimamia, hatusimamii tenda, wanasimamia wao, lakini ikija ukaguzi wa CAG inayoangushiwa doa ni halmashauri ya Geita na halmashauri ya mjini. Kwa hiyo kwa mwarobaini huu ninamuunga mkono Mheshimiwa Waziri kwamba kama kuna kanuni zilikosewa zirekebishwe. Lakini la pili kwenye hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, niombe sana, ukienda kwenye migodi inayosimamiwa na Barrick, hizi tenda zote zinashughulikiwa na halmashauri, halafu wao wanasimamia kiwango na kulipa. Lakini kwenye Geita imekuwa tofauti, yani sisi ni watazamaji, tenda watangaze wao, kusimamia wasimamie wao, wakiharibu waharibu wao, halmashauri inaanguka na hati chafu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, wazo lako hili kama litafanikiwa, tunakukaribisha. Modo ya kwanza uje uchukue Geita, kwa sababu ndiko kwenye miradi mibovu, na mpaka sasa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tumekataa kujadili bajeti mpya kwa sababu bado tuna bilioni 8 na kitu kwenye halmashauri yetu na hatujawahi kuonyeshwa bakaa toka 2018, tunapelekwa kama wakokozi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ziara ya kwanza ianzie Geita. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kusema Watanzania wanaliamini bunge. Mimi ni mwaka wa 8 humu ndani. Kuna vitu vinakuwa vinazungumzwa tunaona kama haviwaumizi wananchi. Lakini kwa uelewa wangu mimi kama daktari wa akili, ninaona tunakwenda kutengeneza taifa la watumishi wezi. Kwa sababu wanalalamika kila siku swala la kikokotoo. Mimi sijasoma sana, lakini nikiangalia mtu anapata 30%, 70 unamtunzia, manake kama alikuwa analipwa mafao ya milioni 100 anakuja kutoka na 30 ndio akaanza kujenga kasropo. Lazima niibe tu, kwa sababu najua hela zangu kule sitapewa. Hili ndio bunge, na nimemsikia jana na mkoti katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Nchimbi ameeleza vizuri, amesema hapana, hakiwezi kuwa kilio cha kila siku na sisi tunajiwekea pamba masikioni. Ni lazima nyinyi mawaziri na serikali mkae chini mtafakari kama mnaweza kurudi kwenye 50% au tuone namna yoyote. Watanzania hawezi kuwa wanalia halafu na sisi tunazungumza mambo yale yale toka miaka miwili mitatu. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Kama kuna tatizo tuambie, hawa ni watumishi wetu, vinginevyo hakuna mtumishi atakuwa mwaminifu. Nimebakiza miaka mitatu ndio watoto wangu wamemaliza digrii ya kwanza, natakiwa ni staff nikajitegemee. Sina nyumba, niko kwenye nyumba ya serikali, halafu naenda kupata 30%.
Lazima niondoke na mzigo liwalo na liwe. Kwa hiyo ni vizuri tusijiwekee pamba masikioni, tuone namna ya kuwasikiliza, na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua hilo tatizo basi litatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena. Watumishi wote wanalia, wanazungumza swala la kitokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali tuone namna ya kutengeneza furaha ya watumishi ambao wanakaribia kustaafu na wale wengine ambao wana nia nzuri na serikali yetu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa serikali, ni lazima msikilize, na ninampongeza sana katibu mkuu wa chama kwa sababu naye ameliona. Nadhani sasa tukienda pamoja chama na sisi wabunge, na kwenye huu muda mzuri wa kwenda kurudi kwa wananchi, ndio pahala penyewe inabidi tukazie ili wananchi wetu, watumishi wetu waweze kupata amani na kuwa na matumaini na ajira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza swala la TARURA. Najaribu kuangalia, kwanza niwapongeze sana wabunge tulivyopitisha bajeti ya mwaka jana kuiongezea TARURA. Najaribu kuangalia kama tungekuja na wazo tena la kuongeza kidogo tu kwenye TARURA. Nadhani baada ya miaka 5 bunge lijalo wale watakao kuwemo humu ndani, TARURA itafanya vizuri sana kama TANROADS. Kwa hali ilivyokuwa kwenye barabara zetu, kwenye majanga yaliyotokea, TARURA amekuwa mkombozi mkubwa sana. Na nampongeza sana mkurugenzi wa TARURA. Najua kuna ofisi zingine tunaogopa mwenyekiti, hata Mheshimiwa Spika, wakisikia kuna mbunge yuko nje wanaanza kusema wakuda wanaingia watu hao wanafiki. Lakini ukiingia TARURA kwa kweli mkurugenzi huyu Mungu akuweke mahali, akupe maisha marefu, na hata kama ajira yako itakoma, mimi nakuombea Bwana Sefu kama huko humu, kwa kweli uongezwe hata muda. Nimechapia, unajua mimi Kiswahili usukumani kidogo, tuna shida ya Kiswahili. Kwa hiyo ukiingia ofisini kwake anakusikiliza. Leo ukienda mpaka majimbo ya vijijini kama kwetu kuna lami. Hongera sana mkurugenzi wa TARURA. Na tunaomba kama kuna chochote cha kuweza kuiongeza nguvu TARURA. Nadhani tumeenda vizuri na ushauri wetu, serikali imefanyia kazi vizuri na hali zetu kidogo kule sio mbaya. Mheshimiwa, namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka Geita. Nina miradi inayofanya kazi sasa hivi inayosimamiwa na injinia 780. Halafu mhandisi ni mmoja, mradi mmoja huko kilomita 150. Niombe wizara, angalieni halmashauri ambazo zina maeneo makubwa na miradi mingi. Tafadhali sana tuongezeni mainjinia kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kusimamia miradi yetu. Baada ya kusema kengele ya kwanza mheshimiwa.
Bado bado bado, endelea.
Bado, asante sana. Kwa hiyo niombe sana serikali muone halmashauri ambazo ni kubwa ziongezeni watumishi. Huwezi kukagua miradi 780, hata wewe waziri umewekewa manaibu waziri watatu, wawili na makatibu wakuu watatu, kwa sababu wizara ni kubwa. Halmashauri ina kata 50, halafu ina vijiji karibu 600, miradi 700, mtu mmoja unawezaje? Lakini hivyo hivyo hata wakaguzi wa ndani, halmashauri ya Geita ina mkaguzi wa ndani mmoja, miradi 780. Matokeo yake badala ya kukagua kuzuia wizi, tunakagua baada ya wizi. Kwa hiyo niombe sana mheshimiwa, ni vizuri mkatuongeza watumishi kulingana na ukubwa wa maeneo yetu. Niombe Mheshimiwa Waziri MCHENGERWA, bahati nzuri umekuja Mheshimiwa Waziri. Naona Mheshimiwa Simbachawene ungetuachia tusikilize. Mheshimiwa MCHENGERWA umekuja, nikuombe, nilishazungumza humu ndani. Nina kituo cha afya kinaitwa Nkome. Kila mwezi tunazaa shule. Kijiji kimoja kina shule 13, kina sekondari 5. Halafu bado zahanati. Zahanati inayozalisha watoto 400. Mnasubiri nini kutupa pesa tukajenga kituo cha afya? Nimeshaahidiwa mwaka wa 4. Mheshimiwa Waziri, usipokuja na majibu wewe ni mshikaji wangu. Usipokuja na majibu, akiwa waziri wa afya Ummy amekuja akaahidi. Nduganga amekuja akaahidi. Nani Sirinda amekuja akaahidi. Hii ya mwisho, hii sasa swaga ya mwisho. Na kutaarifu kabisa shilingi yako naandika jina leo. Kama hujaja na majibu ya kuniambia pesa inayoenda kata ya Nkome kwenye kituo zahanati inayozalisha watoto 420 kwa mwezi, mzee leo naondoka na shilingi, urafiki wetu utaishia leo. Najua kwa sababu una matatizo na mafuriko nyumbani, huruma ile ile ya Rufiji nadhani utaielekeza na kwenye jimbo langu ili wananchi wangu waweze kufurahia serikali ya Mama Samia. La mwisho mheshimiwa, tunazo vituo vya afya, mlitupa milioni 470 mpaka leo hatujawahi kumaliziwa, kimesimama. Tusaidie.
Sekondari vile vile tusaidie ili tuweze kumaliza. Lakini halmashauri yangu ni mpya, mmetupa milioni 150 ya kujenga nyumba ya mkurugenzi, mmesimamia hapo hapo 150, wenzangu wameshapewa 300, wamejenga mpaka na swimming pool. Tunatamani sana na sisi watu wa kijijini kuwaona wafanyakazi wetu wanakaa katika mazingira mazuri. Baada ya kusema hayo, na ninaamini Waziri Mchengerwa umekutiliza lile la kituo cha afya pamoja na mambo mengine, ujiandae kuja na majibu. Swaga nimeshapigwa nyingi leo hivi leo hivi, hii ya mwisho.
Asante Mheshimiwa Msukuma, asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa.